Nimefurahi kwa sababu ninyi mnamfahamu Mheshimiwa Wilbrod Slaa ni mzalendo, ni Mtanzania wa kweli. Tumezungumza sana, tumezungumza mambo ya jumla, tumezungumza mambo ambayo ni specific, na ameniahidi kwamba atakwenda kufanya kazi yake vizuri kwenye nchi ambayo nimemteua kwenda kuwa balozi. Ameeleza atakwenda kuiwakilisha Tanzania kikamilifu. Anataka nchi atakapokwenda kule, yeye kama mwakilishi wangu, kama balozi, akahakikishe mazuri mengi yakapatikane kupitia kwake. Kwa hiyo nimefurahi, nikasema sikukosea. Kwa hiyo nimechagua the right one. Kwa hiyo ninasubiri siku zitimie, nitakuja kumwapisha.
Ukiteuliwa katika nafasi kama hiyo, kitu cha kwanza ni kushukuru kwamba mamlaka ya uteuzi imethamini na imeona mchango wako, kwa sababu msingi wa uteuzi huo ni imani. Na mimi nashukuru kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa na imani na mimi, na imani ni kwamba ninaweza kufanya kazi hiyo kwa manufaa ya taifa letu. Na kitu kikubwa katika huduma hizi ni nini unaweza kuchangia katika maendeleo ya nchi. Kwa hiyo mimi nafikiri kama ilivyo desturi yangu, kutumikia kwa ajili ya taifa langu ni jambo la kawaida. Nimekubali, nimepokea uteuzi huo na niko tayari kutumikia taifa langu kadiri ya uwezo wangu, na Mungu akisaidia, nina hakika kwamba tutapata matunda tunayotarajia.